Hello, habari. Karibuni katika chaneli yangu ya Jimmy Tech. Siku ya leo nataka pia nishare na nyie website nyingine. Ni website lakini pia unaweza ukadownload application yake ambayo inapatikana kwenye Play Store au ya kwenye Play Store inapatikana, na nitaelezea short features kuhusu website, lakini pia ni very legit, nitakuonyesha legitimate yake kwa sababu hii website pia imeweza kusponsor, imeshawahi kuwa big sponsor katika timu kubwa sana nchini Marekani ya Newcastle. Sasa application inaitwa StormGain na ni application ambayo ni website ambayo inakusaidia kufanya mining, lakini mining yake unaifanya kila baada ya masaa 4, na maana kila baada ya masaa 4 inabidi uactivate hiyo mining yake iweze kuendelea. Sasa haina features nyingi sana, nitaelezea moja baada ya nyingine. By the way, hii ni website kwa ajili ya kufanya, inafanya mining, lakini pia unaweza kufanya masuala ya trading. Kwa wale ambao wanafanya masuala ya trading, hii application inaweza kusaidia, hii website pia inakusaidia kufanya trading, lakini trading ya hii sio forex, hii ni trading ya currencies, kwa mfano Bitcoin, Ethereum na coin nyingine. Kwa mfano nikija hapa kwenye menu ya trading, kibonyeza hapa kwenye trading hapa itaniletea menu jinsi currencies, cryptocurrencies jinsi zilivyo na the way unavyoweza kutrade. Kwa mfano hapa nakuonesha sasa hivi BTC USDT ina sell sasa hivi muda ina sell inashuka chini, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo nakuwa nakuonesha hapa juu, lakini pia unaweza kufanya exchange kwa wale ambao wanataka kubadili. Kwa mfano kwa sababu katika hii website utakuwa unalipwa kwa in term of USDT. USDT tunasema kwamba ni stable coin ambayo yenyewe ina value sawa sawa na dola. Ina maana USDT ni sawa sawa na dola, lakini ni coin pia, lakini yenyewe kwa stable coin value yake inakuwa haibadiliki kama Bitcoin au Ethereum. Kwa ina maana yenyewe haipandi wala haishuki, inakuwa iko constant. Sasa ukija hapa kwenye exchange kwa mfano kama nilivyokuambia kwenye application wanalipa kwa USDT. Kwa ina maana unaweza kuchange. Kwa mfano kwa mimi na balance mpaka sasa hivi kama unavyoona katika na balance ya USD 3. Kwa kama nitaka kuchange USDT kuwa katika Bitcoin, kwa ina maana nitakuja hapa nitaandika amount ambayo nataka ni exchange ya balance unaona katika USDT, then kama nataka kuchange kwenda kwenye BTC nakuja naandika hapa hapa, ita calculate yenyewe. Kwa mfano nikiandika hiyo 3 USDT, you must exchange more than you have reduce the, okay. Kwa mfano nikisema 2, okay, imekataa kwa sababu balance yangu ni ndogo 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 sana guys. Kwa hiyo imekataa, I think imekataa, naona kama imekataa. Imekataa kwa sababu amount yangu ni ndogo, lakini hiyo ndio process, huo ndio mchakato mzima wa nini wa kufanya exchange. Kwa hiyo unaweza kufanya exchange kutoka katika USDT kwenda katika nini? Katika Bitcoin. By the way, hii ni application iko, yani website guys iko very very, yani ni very very serious concept, ni very very serious website guys. Kwa hiyo haina haja kupoteza muda. Sasa nikija pia katika masuala ya wallet hapa, nikibonyeza masuala ya wallet hapa itakuonyesha wallet zako zote ambazo unazo, ambazo pia kama unaweza kudeposit kwa ajili ya kufanya masuala ya trading, lakini pia unaweza kudeposit kwa ajili ya kuongeza mining. Kwa nimekwambia mining yake inafanya kila baada ya masaa 4, lakini unaweza kuongeza speed ya mining kwa kufanya deposit. Ya unaweza kufanya deposit hapa. Sasa nikienda kwenye main point, nikirudi hapa home, nikuonyesha jinsi gani unaweza kufanya mining, lakini mining una mine in term of Bitcoin, lakini unalipwa kwa USDT. Nikija hapa utakuja ubonyeze hapa. Ukibonyeza hapa okay, ni sija activate. Unaona kama kwambia activate, maana nikibonyeza hapa pap, ina maana ina mine baada kila ina maana itamine kwa period ya masaa 4. Ina maana kwa muda masaa 4 itakuwa inafanya nini? Inafanya mining, inafanya mining, inafanya. Ina maana baada ya masaa 4 kuisha ina stop. Kwa hiyo inabidi iwe activate tena baada ya masaa 4. Then speed ambayo mpaka sasa hivi free speed ni hii ambayo nimepata, ambayo ukiingia tu unapata free speed, lakini sasa hii speed unaipata once kama ukitumia referral ya mtu. Ina maana ukitumia referral ya mtu, ina maana link ambayo utaacha kwenye description, ina maana unapata bonus ya $3, ambazo $3 ndio zinakusaidia wewe kufanya nini? Kufanya mining. Inaanza kufanya mining. Ina maana speed ni 0.5. Lakini ukitaka kuongeza speed hapa, nikibonyeza hapa, kwa mfano ukitaka kuongeza speed hapa, ukitaka kuongeza speed ina maana hapo kuna lazima ulipie. Ina maana hapa kusema deposit, lazima uta deposit pesa ili kwa ajili ya kuongeza nini? Kuongeza speed. Ina maana income pia inaongezeka. Kama hapo chini na calculate kwamba wanakuonesha hapa kwa kadri unavyozidi kuongeza, Mining speed hapa inakuonyesha hapa chini, inakuonyesha kwamba utalipwa kiasi gani kwa siku, utalipwa kiasi gani kwa wiki, utalipwa kiasi gani kwa nini, kwa mwezi, kutokana na kiwango ambacho utafanya nini, utadeposit. Sasa nitaenda ku mine, nitaenda ku activate hapa ili ni start mining. Nitabonyeza hapa pap. Nikibonyeza hapa automatically itaanza. Subiri kidogo. Okay, imeanza kama unavyoona. Kwa sasa hii hapa inafanya nini? Inafanya mining. Ina maana kila ikifika masaa 4 inakuta tayari hapa amount hapa itakuwa imefanya nini? Hapa utakuta amount zimeongezeka hapa, itaongezeka. Umeona? Kwa ina maana itaongezeka baada ya masaa, kwa bidi tena ni activate. Na jinsi gani sasa unaweza kuanza? Kuna linki hii ambayo unaweza kushare na rafiki zako, na wanakuambia kwamba hapa kama unavyosoma, nakwambia kwamba hapa nakwambia kwamba you will get 15% mined fund they withdraw. Your friend will get 3 USDT for registration. Ndio kama nilivyokuwa nakwambia, na maana linki hii ambayo nitaiweka katika description itakusaidia wewe kupata $3 ambazo zitakusaidia wewe kuanza kufanya mining. Na kumbuka unaposhare link yako na mtu mwingine unakuwa unapata asilimia 15 ya kila pesa, kila fund ambayo atakuwa ana nini, atakuwa ana withdraw. Akitaka kufanya withdraw na maana atakula asilimia 15 ya kila nini, ya kile fund. Lakini kama unavyoona hapa, hii ndo hii link. Ina maana unapoingia katika system yako tu, utakapofanya registration inabidi utakuja utakopi link yako, utaikopi hapa link yako, utakopi link hapa, utabonyeza hapa copy, then utashare na marafiki zako. Na maana unapo share rafiki zako wanapata bonus ya $3, ina maana itawasaidia wao kuanza kufanya nini? Kufanya mining guys. Kwa hiyo hiyo ndo website ambayo nilikuwa nataka nishare na nyie. Ni website ambayo iko very legit na watu wengi sana sana, watu wengi sana wametoa testimony zao kuhusu withdraw ya hii website. Lakini pia kwa kitu nilichokuambia kwamba jinsi sasa twende kwa point kabla sijamalizia, twende kwenye point ya msingi jinsi gani ku withdraw. Twende hapo kwenye wallet. Hapa kwenye wallet, okay. Kwenye wallet ukibonyeza hapa kwenye wallet utakuja kwa mfano, kwa sababu tunapata in term of USDT, tutabonyeza hapa USDT. Tutabonyeza hapa USDT. Then ukija hapa atakuonyesha kwamba balance iliyopo ni $3. Then hapa chini kuna menu ya utakuja hapa kwenye withdraw. Lakini pia kama unataka ku exchange kutoka USDT kwenda kwenye Bitcoin utabonyeza exchange hapa, lakini sisi tunaenda kwenye withdraw. Kwa hiyo maana utakuja kwenye nini? Kwenye withdraw. Ukibonyeza withdraw hapa, ita load, ita load, ita load, then itaniletea menu. Ina maana sasa hapa, kumbuka sasa hapa tuende kwenye point ya msingi. Amekwambia kwamba Tether USDT ERC20. Ina maana hii ni wallet ya Tether ambayo hii wallet ya Tether unaipata katika nini? Katika Trustwallet guys. Kumbuka video zangu zote ambazo nimezionyesha ukiachana na ile ya EasyN, zote ambazo nimezionyesha nilikuwa nasisitiza kwamba lazima uwe una wallet ya Trustwallet katika simu yako, either ni Android au ni iOS, kama unataka kufanikiwa kwenye video zangu. Kwa hiyo lazima uwe na nini wa Trustwallet. Na maana kwenye Trustwallet kule ndio itakusaidia wewe kupata nini? Hii Tether USDT. Nitakuonyesha jinsi gani kuipata. Na maana unaporudi, nitarudi back kwenye Trustwallet yangu, nilikuwa nishaifungua hapa. Katika Trustwallet yangu hii hapa kwenye Tether USDT ni hii hapa chini, hii imeandikwa Tether USDT. Sasa kwa wale ambao wana Trustwallet ambayo ni mpya bado haina hii, kwa sababu hizi coin ambazo naziona hapa zote hapa nimezi add, unazi add. Ina maana unapokuwa unataka ku add hizi nani, ku add hii coin, unakuja hapa, then utaandika, ukiandika Tether, utaandika Tether, no, zinakuja. Lakini kumbuka hii Tether usichukue, kumbuka Tether leo kusema kule ni ERC20, na maana wewe utakuja utaselect hapa, utaselect hii ya kwanza. Ina maana ukiselect, ina maana nimesha activate zote. Ina maana ngoja nita disable moja hapa. Kwa ina maana ukisha select hii tayari itakuja kuapia hapa katika hizi amount of coins zako zilizoko hapo. Kwa ina maana mimi tayari Tether yangu ni hii hapa, ni hapa chini, sorry. Tether yangu ni hapa chini. Kwa nitakacho kuja nitaibonyeza hii Tether. Nitabonyeza hii Tether, itanileta hapa. Then nitakuja hapa, nitacopy hapa. Nikicopy itaniambia kwamba your copy address tayari. Ina maana nitarudi hapa, ina maana nitakuja ni paste hapa. Nita paste Tether yangu hapa, sorry.
No. Okay, nitapaste hapa, nitapaste Tether yangu address hapa hapa, then ina maana hapa juu nitaandika amount sana, depend na amount utakuwa nao, labda kama ratio na hizo 500, sawa. Then hapa atakwambia kwamba the amount is specified. Okay, ina maana baada ya kumaliza hapa, ina maana kama kweli amount ulionayo itakuwa ni tayari imefikia minimum requirement, kwa sababu minimum withdraw hapa ni $10, ni $10. Yes, minimum ya kama unavyoona hapo nimekuambia kwamba minimum withdraw ni 35 point hiyo hiyo USDT, na maana hiyo ndo minimum withdraw. Na kwa unapofikisha hichi kiwango unakuwa na uwezo wa kufanya nini ya withdraw. Na maana hii pesa direct inaenda katika Trustwallet yako, haina haja ya kwenda kwenye Faucet Pay kama zile nyingine website nyingine kama ile Faucet Pay, no, inaenda direct katika nini, katika Trustwallet yako. So hiyo ndo namna kufanya nini, hiyo ndo namna ya withdraw. Kwa nitarudi hapa kwenye menu, nitarudi home. Okay, kwa hiyo nikisema nirudi hapa katika ukibonyeza hapa inaona inafanya nini? Inafanya mining, bado inaendelea kufanya mining. Kwa hiyo unapoingia, unapo tu register katika website, kitu cha kwanza una direct, ukiingia tu katika website direct unakuja unabonyeza hapo. Ukibonyeza hapa itakupeleka kule kwenye menu ya kufanya nini? Ya kufanya mining. Sasa nimewaambia kwamba hii website ni very legit by the way, imeweza kusponsor timu kubwa kama Newcastle by the way. Sasa nikikuonyesha proof ni kwamba ngoja tuende hapa, twende Google tuandike ni search, okay, kwa nimeshaandika mwenyewe Stormgain and Newcastle United. Ngoja uone, uamini kama hii kampuni iko very serious. Umeona hapa kabisa wameeleza very clear, very clear kwamba Newcastle United has announced a new partnership with cryptocurrency platform Stormgain which will be company logo, see on company logo. Ina maana ilikuwa ni, umeona wewe mwenyewe umeona kwamba ni kampuni, yani kama kampuni mpaka imeweza kusponsor timu kubwa kama Newcastle, it means ni kampuni ambayo iko very legit na kampuni ambayo inajielewa sana. Kwa hata wale matraders ambao wana trade, wanataka kutrade masuala ya cryptocurrencies, unaweza kutumia pia hii website pia kufanya manini, kufanya masuala ya trading, kwa sababu kampuni iko very legit kama nilivyokuonesha, mpaka imeweza kusponsor timu kubwa kama Newcastle. So guys, ndio kitu ambacho nilikuwa nataka share na nyie. I hope mmenielewa. Nitaacha link ya hii website katika description chini. Make sure unaibonyeza hiyo link, unaitumia ili kuweza kupata bonus ya $3 ili uweze kuanza kufanya mining. Lakini pia nitaacha namba yangu ya WhatsApp kama utakuwa na swali lolote unaweza kuniuliza. So asanteni kwa kunisikiliza. Kwa mjento James Patrick and this is Jimmy Tech.